Nimeangalia jana alikuwa anazungumza Oscar wa Wasafi, mtangazaji Oscar alisema kwamba ya Diva ni wife material.
Oscar, Oscar. Yeah. Okay. He's a friend.
Kwa mtu ambaye hakufahamu, labda anaweza akawa na picha tofauti sana jinsi ambavyo una behave mtandaoni au na vitu vingine, lakini tukija kwenye maisha ya uhalisia ya Diva, ukija kwake, the way utakavyokaribishwa, utakavyokuwa treated, utaona okay, mwanamke fulani hivi ambaye kila mtu ana mapungufu yake, huwezi kusema upo perfect, si ndio?
Kweli, I'm not perfect.
Akasema kwamba Diva ni wife material, ila watu wanaomzunguka wanamtumia na watu yani wanamtumia vibaya, wanamtumia kama daraja, wanamchafua.
Ni kweli, yeah.
Umeelewa? Na hata wanaume ambao wanakuwa nao ni watu ambao hawajui thamani ya Diva.
Ni kweli.
Ni kweli kwamba sometimes utoto, kutojua thamani yako inasababisha kukupelekea wewe katika mahusiano ya namna hii ambao unaweza nikasema ni toxic relationship, kama umeweza mpaka kupigwa na mwanaume, it means kwamba hayo sio mahusiano salama.
Yeah. Yes.
Yeah, that's true. Watu hawajui thamani yako kama mwanamke ndani ya nyumba.
Kabisa. Yeah. It's not a total. When I got married nilikuwa na akili ya kwanza nilitakiwa kuolewa. I've been saying about this. Nilitakiwa kuolewa na mtu mwezi wa tatu. And then mimi na yule mtu tukawa na misunderstanding. And then mimi na Abdul tulikuwa tunaongea, nilikuwa namueleza a lot of things. I'm going through this and that. There's a, yeah. Akaniambia ni kwamba mwanaume hajui thamani yako. Kuna wanaume wengi wanatamani kukuoa, watu wengi wewe wanakupenda, chuki si nyingi kama ambavyo ziko exposed, kwa sababu kwenye social media tofauti na real life. Real life there's this and this people love you, they adore you. Personally, mimi ni rafiki yako, but I would really like to marry you. If I ask you, Diva, right now, would you marry me? What would you say? I said yes. Why not? Because we are friends, tukiishi, we get along.
Na wewe pia ulikuwa na feelings kwake.
I said yes. Sikuwa na feelings. I said yes because I thought if unaweza kuishi na mwanaume for 2 to 3 years, mnakuja kupanga kuoana, mnagombana just because you posted Chama as mi shabiki wa Chama, Mwamba Lusaka amerudi Tanzania, kipindi kile Chama came back to join Simba, eti mwanaume ukasirike. That was crazy. Yeah, you umefanya interview na Chama. Yes. I adore Chama. He's a very good football player. Sasa wewe kwa nini ukasirike for that? Kwa nikaona kama utoto, huyu anataka kuniletea utoto. So nikaa namhadithia mambo yangu Abdul. So alivyosema vile nikaona kama mimi na Abdul we can talk na understand each other. It means hata kwenye ndoa wanasema marry your best friend, and I said yes to him on the spot, sijasita chochote.
Haukutaka muda kumchunguza maneno yake ya mtandaoni, the way ambavyo anaonyesha na mtweet.
Yani hayakuwa hata maneno ya mtandaoni on how to treat a woman. It was mi na yeye tulikuwa tukiongea, we connect easily. Alikuwa anani understand and like ananielewa and all that. So I thought kumbe tukioana itakuwa vile, lakini it was man, quite the opposite, kwa sababu tulivyoana matatizo yakaanza. At first was lovely dovey, but baadaye was a disaster. Na why it was a disaster? Makosa mwenyewe niliyafanya mengi makubwa, kuruhusu access. Kuna watu walikuwa wanamsikia Diva, wanamuona on TV, on radio, on digital platforms, yeah, Diva, Diva everywhere, Diva Taifa, Diva this and that. And then wakapata access ya kuwa sasa wanakuja kwenye nyumba, Diva ameolewa na Abdul, wanamuona kavaa dera, anapika, anaosha vyombo, cleaning the house, cooking for Abdul nini. And they thought it was a game kwamba Abdul kamweza ukamshika, and they started playing with my brand. And on the spot I said no. Yani on the spot I said no, because nobody, amna mtu mwenye access ya kuplay with my brand. Kwa nikaambia Abdul, nilikuwa naishi mwenyewe Mikocheni, umenioa, tumekuja kuishi Magomeni, tuhame Magomeni, geuza ofisi, we need to find the place where we gonna have our privacy, kwa sababu kitu chetu kidogo kiko kwa Mange, kitu chetu kidogo kiko kwa Mange. And Mange, she's a business woman, she's doing her business. No matter what somebody atasema, as long as it sells, yeye ataenda nayo.
Yeah, sure.
Kwa nikaona like why mwanzo sikuwa na this kind of relationship ya my things like that ambazo ni kweli proper, it was proper relationship go on public. Why this one iko sana on public? Kwa nikakata the access ambayo ndo unaonekana upendi ndugu. Upendi ndugu, utaki ndugu, watu wangu wa karibu wataki. No, I don't want the access to, yani I don't want them to have access to me. If you married me, it has to be between me and you. Na kama hawa watu they're coming kwenye maisha yetu, they need to respect kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Tukitoka sasa hivi na kuuliza swali, tukaenda ubalozi wa Marekani right now, nikawa invited as Diva from Wasafi Media as I mean, whatever, guest of honor, whatever. You understand, tumekaribishwa wageni pale.
Na akaja mtu mwingine ambaye let's say she or he is from the family, nani atapata access ya kuingia ubalozi wa Marekani?
Ni wewe.
You have the answer. So I was supposed to be sikutaka kunyenyekewa nao, basi sikutaka my informations to be out.
Kwa unahisi kwamba okay, sawa. Ulihisi kwamba familia pamoja na Abdul mwenyewe walitaka kukutumia wewe kufikia malengo yao fulani, ndio maana sasa hivi unaona kama vile sometimes wanakufanyia drama ili wakudump, labda wafanye nini, wanakuburu kwenye mitandao,
I said no to be used.
lakini intention yao ilikuwa ni hiyo pia.
Yani kwanza hata familia yake I don't want to talk about it because I was so over it.
Yeye mwenyewe
For him it's a little bit different, but with the family, yes.
okay, sawa,
Kwa sababu ilikuwa hivi, acha ni clarify because hii interview nataka ni clarify and close it for better, na isikatwe please. Sitaki interview za kukata ionekane umeongea kitu tofauti. Unatoa hela, unaombwa hela, unaombwa hela leo, kesho jioni, asubuhi, kesho, yani it's been as if yani unaokota zile hela. Usipotoa au let's say huna, anapostiwa mwanamke mwingine, atakuwa invited kwenye nyumba na atapigwa picha na zitapostiwa. As a wife, mimi nitakuwa najisikiaje?
Vibaya.
So hiyo ni nini? Kwamba kwa sababu I did not give you kitu, you did that. Na niliishi nao kwa upendo sana. I was really trying, lakini kulikuwa na a lot of drama. Kwa mtu wa nje drama itaonekana Diva is causing the drama because she is famous. Lakini I swear upon to the Lord name, watu ambao wanawajua, they know I'm right in this interview. The family is so dramatic. And with all that, still December tulikaa chini nikawapokea with a lot of love. 2 weeks ago, like December pokea with a lot of love, wiki 2 mbele, kila tulichoongea kwenye kikao cha familia, Abdul was sick, whatever it was, boom, kwa Mange.
Kwa Mange.
Will you expect me to keep on like being there like that? No, they have nothing to lose, but I have things to lose, ambazo pia kwa Abdul alikuwa na vitu vya kupoteza career wise. Asione kama Diva ame ruin my reputation. Walioharibu reputation walioanza ni wanawake, maex, ndugu, sasa ndo walikuwa wanatoa all the things on public.
Ndugu zake.
Amna ndugu yangu ameweka ujio akaniongelea mimi. They don't do that. They respect family boundaries. Umeelewa eh? Kwa it was more like a game kwa sababu Abdul kamuoa mtu maarufu, like it was more like a game, but in real life it was never a game. Mi nafanya kipindi cha mahusiano. So when the things Abdul kaona huyu mapicha, mavideo yanatoka, naonekana Diva, how are you going to teach us how to treat a man or how to respect a man wakati yako yanakushinda? Now what I did on public was to protect myself and speaking my truth. I was just telling people the truth, speaking my truth. You understand? Kwa hiyo alitakiwa ku rebuild the image on public right now is Abdul. He needs to rebuild his image. Na most of his interviews anaongelea kuoaoa. You understand, eh? Huku nyuma you have history, umeoa alafu unaendelea kuoaoa. Nimemwambia this one is really bad for your career. Utaonekana unachezea wanawake. Once you're done with them, unawadump on to the next one. Kama is a bitch, hao wanawake watalia, wana machozi mengi. You will never have peace in your life. You understand? So if he really needs to build himself up, Abdul yeye mwenyewe kwanza, he needs to change. Umeelewa eh? He needs to change his ways. Anabidi cut off watu ambao hawana umuhimu kwenye maisha yake, watu ambao wako very loyal to him. Alafu nitalijibu swali la Oscar Oscar. Alafu watu ambao wako very loyal to him, he needs to keep boundaries kwenye kazi. Wafanyakazi wa ofisini, masecretary wawe na mipaka. Sio secretary anakuja nyumbani unamtuma chumba tunacholala akachukue shati lako. This is our bedroom, why would you send her kwenda kuchukua shati lako?
Alikuwa anafanya hivyo pia?
Yes, kuna dada alikuwa anaitwa Alima. Kuna siku ambaye ingia chumbani chukua shati langu. Alima akazoea akawa anachukua hadi nguo zangu za ndani, anazipeleka wapi I don't know.
Hapo hapo kidogo nipaongezee. Nguo za ndani na nini, mtandaoni watu wanagusia, wanasema tunajua watu wanamtaniaga of course kwamba ni mganga, ni mganga, pengine Diva amefanyiwa mambo ya Kiswahili, ushirikina fulani unamfanya Diva labda pengine anashindwa kubanduka, analia ma voice note kama hivi.
That is what people believe. Zile voice note sikuwa namlilia na nitazielezea. Ungezisikiliza zote, sikuwa namlilia. I was crying na ninashukuru Mungu nimefurahi nimelia. That man aliozivujisha amenitumia mimi. He played me 100% kwa sababu pia kuna kipindi alikuwa anataka hela niongezee followers. Nikamwambia mimi sijawahi kuongezewa followers. Kumbe mtu anaweza kununua followers. Kiasi hiki kiasi hiki, lakini mimi kwa mtu ambaye ni stranger Kuanza tu kutoa access ya kumtumia hela, no. Na not only that, kuna vitu alikuwa anaongea kuhusu Abdul nikaanza kuhisi ni muongo. Without Abdul knowing, nilimwambia we kaka, hii ya uongo. Kwamba yeye kwa sababu he came as Abdul kamtuma ani hack, ajue ni awe anajua asubuhi niko wapi, mchana niko wapi, usiku niko wapi. Anaongea na nani nafanya, nikamwambia no. Hata akifanya hivyo it's not gonna help. Why? Kwa sababu mimi mwenyewe as a diva sio mtu wa kutoka toka, sio mtu wa wanaume, sio mtu wa nini. Nothing is gonna get kwenye simu zaidi ya matangazo, kazi. That's what my phone is. Ikishika hii simu naitumia miaka 3 right now. Sijai kuibadilisha. That's what atapata. Hamna picha za ngono, video za ngono, there is nothing here. Sasa yeye alikuwa analeta mambo kwamba video na kutengenezea, anataka kukutengenezea video za ngono, picha za ngono, nikamwambia he will never do that. Kumbe nia yake it was to get the money. Na the first time naongea naye akanipigia video call, I thought pale ananirekodi. Baadaye nikakata ile simu. Lakini unajua mtu akija kwa urafiki na akikuelezea uliwahi kumsaidia, the way anavyoongea mtu mzima, I was blinded. Na nimelia kweli. Watu wanaona zile voice note tu bye. Nimelia for a day, 24 hours, nimelia masaa 24.
Kwa nini?
Hasira, niko hivyo kwa watu wa nyumbani kwetu, babu yangu nani hawashtuki. Unajua tu huyu akiwa pissed off, amekasirika, huwa analia. Inachukua siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akimaliza kamalizana na wewe.
Wanasema sasa unalia, unaliaje Diva wakati umetuambia ni mama mzungu?
Sasa ile swala la mzungu tutalielezea. Tujibu one step at a time, si ndio?
Okay.
La kwanza hiyo kwamba access ya yeye is brand to be ruined and reputation yake na kazi zake kuharibika, ni watu wake walichangia kwa kiasi kikubwa. What I did was to clear the air. So msingekuwa na nyamaza. Na nilikuwa naona vile vitu. Na tulikuwa tunaishi wote. I was there for him. So I was really hurt. Kwamba wewe mbona hivi vitu unanifanyia? Why mbona mimi I'm not doing this? Ningekuwa nafanya mimi ingekuweje? You understand? Hiyo moja. On a daily or on a daily. That is something ambayo tunaona we agreed. Alisema hii ndo ndoa yangu ya mwisho, I'll stay with you, we'll do this and that. Aliapa. Aliapa kiapo, alikula kiapo, alikula inaitwa yamini. We both did that.
Huh?
Ufe nikuzike, nife nikuzike.
Kwa hiyo bado mtakuwepo sana Diva.
Ndo alichokisema yeye siku ile kwenye ndoa. Mimi sikutamka yale maneno. Akaniambia I'll protect you. Mimi nikamwambia that's what I needed from him, him to protect me. But with what was going on at Mange Kimambi's app, Mange Kimambi's page, that was never protect. He was publicly humiliating me and he was publicly disrespecting me. Lakini against all odds, it was emotional torture. It was really emotional torture. You understand? Kwa angeweza kucontrol ongea na watu wake kwamba Abdul alikuwa anaishi Ngarenaro, alikuwa amekulia Magomeni, is no longer the same man. Amekuwa na family, I would like respect bila kupiga kelele. Watu wange adjust and respect. Lakini kama nani maid anaweza kuingia chumbani akachukua vitu, dada mwakazi anaingia chumbani bila kugonga akiwa tumelala mimi na Abdul. Hivi what respect are you building? Alafu hao hao kesho wanaenda kuongea kwenye Mange Kimambi hapo. Mimi unanikumbuka? Alinifanyia hivi na hivi. Was that my fault?
No.
I try to be with him and hold him kwenye hizo moments nikiamini pia labda ujana, lakini how long are you gonna change? Okay, mimi bibi Diva bibi alinioa kwa kunistiri. Because I remember, as far as I know, Abdul na mimi tumepishana miaka hii. Sio mtoto, he's 32 this year. He's not a kid. Ni kwa sababu ni mwembamba na ni mweupe. He has a look. You understand? Eh? Lakini he's not a kid.
Wanasema ndio kinakupagawisha hicho.
Eh?
Wanasema ndio kinakupagawisha hicho.
No, no, no. With me, it's not about the look. With me, it's about what you have inside and how you treat me as a woman. Kama tutagombana, nikakwambia I don't wanna see you, we both know mwanaume akiambiwa I don't wanna see you, inabidi ujiongeze. Uwe like a little bit lovely, you care for this woman, you'll do that and that, and for that I give him the tiki. Tulikuwa mara nyingi tukigombana, yeye ndio anakuja, atakaa siku mbili, atakuja, tutaongea, atampigia mtu, mtu ataongea na mimi. For that alikuwa anajitahidi sana to keep the marriage work. You understand? With me haikuwa hivyo. Mi nikikasirika ni nimekasirika, nitaongea, lakini nikiongea nimemaliza, I don't hold it. Na yeye alikuwa akiwa na hela, sio mchoyo, ana mazuri yake mengi pia alikuwa akinipatia, lakini weakness zake kubwa ambazo anazo na amefanikiwa kuzionyesha on public, ye mwenyewe na watu wake, kuoaoa. That is the greatest weakness. Na anaweza kukuoa leo, kesho akakurudisha kwenu na kukudivorce.
Hivi mpaka sasa hivi ana ndoa ngapi?
Hizo ambazo tu za vyeti anasema ni tatu. Yaani zile ndoa ambazo zinajulikana ni tatu. Cha cheti nafikiri ni mimi na yeye, I guess. Lakini hizo ndoa nyingine ambazo za ubani ni nyingi sana. Wasichana wananiambia wenye mimi alinioa mwaka fulani, mimi alinioa mwaka fulani.
Sema wanasema kwamba Diva uliambiwa yote haya na ulikuwa unapiga kelele sana ukiwasema vibaya wale wanawake wake wa zamani kwamba oh na nini kwa nafasi na nini.
Sijawahi kuwasema vibaya. Sikiliza,
Unayaona sasa hivi waliopitia wenzako.
I've never said vibaya about them. They've been talking trash about me na nilikuwa sipendi being talked the trash. Kwa sababu kama walikuwa na matatizo wangedeal na Abdul, not with me. You understand? Lakini wao walikuwa wananiingiza mimi ili wakapostiwe kwa Mange wapate hela. Mimi nilikuwa nahusika nini? Mimi ndo niliwaoa, mimi ndo niliwatelekeza, mimi ndo nilikuwa sijali about those things. Ni Abdul. Haya, kingine wanawake hao wa zamani wanaosemwa, mi kuna wengine naongea nao nilikuwa, they've been my friends, we've been chatting, kama kuna chochote we talk. Ni kwamba hivi vitu vyote wanasema niliambiwa vyote, ni kweli niliambiwa vyote. Druvani told me, a lot of people told me, lakini mimi naamini kwenye Abdul ni binadamu. If he is gonna put himself together, akabadilika, atakuwa moja kati ya wafanyabiashara wazuri sana, kwa sababu anaweza kuongea, anaweza kupanga maneno yani ya kibiashara, anaweza kuja kuwa mmoja kati ya wafanyabiashara wazuri. Lakini mfanyabiashara mzuri au muumini mzuri wa dini, shehe, huwezi kusema ndoa yangu iliyopita, mke wangu aliopita, wakati you've never divorced me. You understand?
Okay. Kwa bado hujawa divorce.
Hajanipa divorce kisheria, kidini, yes, lakini kwa for 15 days, kwa siku hizi 15, no, we are not together.
Wewe ni mke halali wa Abdul. Sio kisheria, kidini, kwa kila kitu.
We talk, lakini hatuko ile, bado vitu havija settle.
But okay. Okay, Baba Levo amekushauri kwamba unaweza kwenda mahakamani kufuatilia talaka.
Yes, unaweza ukaenda na niliwasiliana na wakili, lakini Baba Levo hajawahi ku experience kufuatilia talaka kupita maelezo.
Ni changamoto.
I've been at BAKWATA, nimeongea nao kwa sababu sasa yeye aliniambia, "Abdul, I will never divorce someone that I love.
Okay, sawa. Sasa
I love you."
na wewe uko tayari?
Aliniambia, "I love you, I want to sit down with you and build life together."
Okay, sawa. Maybe this question. Are you still love Abdul?
He's going against our subiri na kujibu.
Sawa, yani weakness zote zipo za kibinadamu.
Nakujibu, he has been going against our agreement ya ndoa from day one. Mambo ya kuoaoa, na ukimuuliza hata ya juzi nimemuuliza akasema walikuwa na shoot matangazo na vipindi vipindi.
Tutazungumzia issue yake ya kuoa tena eh. Kwa hiyo sio kweli hajaoa.
Ehe, akaniambia walikuwa, yeye alichosema kwamba walikuwa wana shoot matangazo, mbona we Mange alisema umetoka na Oscar, was that real? Kwa hiyo ilikuwa ni matangazo, kuna vitu ya shooting, sababu wana shoot kama like vihadithi au vinini vinaitwa vichekesho au like a movie kwenye YouTube yake. So alivyonielezea hivyo, mimi I don't mind him marrying mwanamke wa Magomeni, Magala, Mwananyamala. I just don't want to be, I don't, wa Masaki wa what?
Why not Masaki?
I don't mind that. I don't mind to be involved. I don't like to be involved. Kwamba ile habari ya Abdul iuzwe, Diva awepo, watu waunganishwe vipicha, kwa sababu anayeuza pale nani? Huyu Diva. Sipendi kutumika kibiashara, na ndio hicho alichokisema Oscar. Oscar, shout out kwako, you're very right. Oscar has been my friend for years na ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi. Oscar might look like Oscar azingua, lakini ni mmoja mtu ambaye is educated na anakupa ushauri unaoendana na haya maswala.
Hapo hapo ndivyo.
Subiri aliposema, subiri na kujibu.
Swali langu hujanijibu.
Mimi huwa ni mwandishi pia, kwa tunaenda kwa stages. Kwa la kuhusu Oscar alivyosema, mimi ni wife material, I'm 100% wife material at home. Wewe umekuja kwangu so many times, I treat you with lovely and respect.
Yeah, sure.
Hata waandishi mwenyewe sema kabisa, ukiwa na kitu nita react vizuri and I'm gonna care about whatever ume present on the table.
Sure.
Lakini watu hawajui thamani, kwa sababu ataishi na wewe, ataanza kukuchukulia poa.
Poa.
That is something that I will never allow again, and sitatoa tena access ya watu get close to me. Ndio maana nibadilisha hata sasa hivi namba za nini, za simu, kwa sababu kumbe mtu anakupigia ajifanya anakujali nini, kumbe akurekodi akafanye biashara. Hilo la kwanza la Oscar. La pili, Baba Levo alishoongea kupata talaka sio rahisi kama anavyofikiria. It's a whole lot of process, kwa sababu katikati ya hivyo vitu watu huwa wanarudiana. Kwa mawakili wanaogopa saa nyingine kwenda front sana, kwa sababu watu wanarudiana sana.
Tena kama wewe.
With me nimemwona Abdul kani disrespect on public, lakini mi na yeye tumepishana miaka mingapi?
Mitatu kukuita.
Mitatu, sijafika hata 40. Kwa hiyo mi sio bibi tuseme like at me bibi, look at me, naweza kukosa mwanaume akunioa.
Yeah. No.
Tutarudi kuhusu issue ya mzungu ambayo pia anasema imemkejeli, imemuuma.
Yes.
Hata Zamaradi told me that that was wrong. Yes, I admit that was really wrong.
Umeshaongea naye uka apologize kwa hilo, uka apologize kwa hilo.
Nimewambia jana, naambia for that I was really, we were talking, for that I was really wrong.
Ah, kumbe umeongea naye jana. Okay, swali langu was just simple.
Subiri, yani talk yetu ni Yani Tunamaliza, subiri.
Mazungumzo ya mwisho alikuwa ni yapi?
Tuende kwa step ili vitu visiunganishwe. Aliongea wakaweka picha ya huyu na huyu. Ya mzungu was real. Na kwa nini mzungu nilisema, na yeye anasema mpaka kwenye kipindi chako uliniambia face to face. Wakati matukio ya Abdul yameandamana kwenye mitandao yanapostiwa na Mange, that man once lived in Tanzania. Kigamboni, was living at Kigamboni. Kwa mtu ambaye anakumbuka, anakaa Mikocheni kwa baba mmoja anaitwa Jamal na apartment hapa karibia na kwa Warioba msikiti wa Mwinyi, walikuwa wanamuona yule mzungu. So akaniambia there's a lot going on, kama he's not behaving or treating you right and disrespect. If akaniambia if you really love someone, Diva, I don't mind the culture being a Muslim, kuongeza mke wa pili, wa tatu na wanne, but mtu ambaye anakurespect, kwa nini anakurespect au anakupenda, kwa nini anakuongezea mwanamke mwingine? Na mimi nikamwambia that one I agree. Me, I believe love is only with one person. Ndio maana mimi nimestick naye yeye. I've never sijui went loving someone else. I've never went to sijui being with someone else or to sleep with someone else. Ningeweza kufanya hivyo. I did not do that kwa sababu nilikuwa committed to the marriage. So watu wanasema mnang'ang'ania ndoa. No, no, no. Mimi nilikula kiapo na vyeti vya ndoa, niko committed. It was just like that. It has to be that. So nilikuwa na respect ile issue. Lakini mzungu akasema mimi I want to marry you again. Lakini condition is this, you have to come live in Germany. Mimi nafanya kazi Wasafi na contract, naishi na yani my life is here. So ku adjust there. Nikamwambia kama unataka, uko serious, Abdul mimi simuelewi elewi. Go ahead. Fata process. Yeye akasema we mke wa mtu, kwa nini unamruhusu mtu mwingine? We mume wa mtu, why do you sleep with other women? Why do you have to go sleep with? Kwa mwanamke has no right kuona kwamba hii ndoa it's not working. Huyu kama itakatika huyu atakuja kunioa. It's not, yani ndio kitu ambacho kilikuwepo kwamba akimalizana naye I'm going to marry you in a very short time. Lakini sijawahi kulala naye tena toka kipindi hicho nimeolewa, sijawahi kulala naye msaliti or do anything. But the truth is hiyo ndo ilimuuma sana, na nilimwambia, if that's so, and I really apologize, I'm sorry for that. So he was telling me he needs to heal his hurt and all that, his image on public is being tarnished. Nikamwambia kwa hiyo kweli I agree with that, I'm sorry because I did it to clear the air, kwa sababu alianza watu wako, me I was just doing to clear the air. So kama hiyo I'm sorry, kama ya mzungu imekuuma I'm sorry. Yani whatever happened na unihusu mimi ambao unahisi imekukwaza, I'm very sorry deep down kabisa, I'm very sorry. Yani mimi kama umenifanyia jambo lolote nimekusamehe. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya mimi mwenyewe. Yani you forgive for yourself. Sababu haiwezi kila siku mimi niwe na hasira na Abdul na watu, kugombana na watu, sitaki. Kwa sababu ya mtu, sitaki. I want to have peaceful life ambayo nilikuwa nayo miaka ile ya nyuma. Diva, and it has to be diva. 20 kaniambia Diva, ulikuwa diva, utabaki kuwa diva, stick with that diva. And that's what I want. Hata interview nilikwambia kwamba sitaki kumzungumzia Abdul. But this is the last interview. Naweka vitu sawa ili naye mwenyewe akae ajue kwamba Diva was never the problem. It was himself na watu wake ambao wame ruin his reputation. And how do you rebuild sasa reputation yako? Mi ndo kazi yangu, ndo nimesomea marketing, brand strategist. Yani mimi ndo, yani hiyo ndo engo yangu, Mastermind kabisa.
Mastermind kabisa.
Naweza kumchorea, naweza kunini. Nikamwambia if you really want help, I would offer the help. Lakini let me do my work, let me do my job. Alivyokuja kwenye The Switch aka apologize, akaleta maua, alikuwa amesharudisha reputation yake. Watu walishamuona, yes, this is how a man supposed to be. In 2 weeks hata hatujamaliza, Abdul anaoa Magomeni kwenye peji za umbea. How watu watakutrust vipi tena?
Hawezi, hawezi.
Kwa yeye mwenyewe karibu. Yaani yeye mwenyewe sijui mpaka nikamwambia una washauri, una watu waliosoma ambao ukikosea watakwambia umekosea, ukipatia kwamba umepatia, au huwa ukiongea wewe wanakusikiliza tu, wanakuogopa, they can't tell you this is wrong. Kurebuild Abdul on public is very simple. Even kwenye business yake is very simple. He needs to come clean.
Lakini sasa Diva,
Ngoja to clean, maana ndo kana Diva ndo karibu. No, no, no. He needs to be clean. Aachane na skendo zake za wanawake. Aache kuwa na access ya watu wa kutoa information that unless kuna mtu amwambia aweze katoa information yao. But if he's not doing that, he needs to stop hivyo vitu vyake vyote na awe mkali kwa watu wake. Atulie sasa, ajue anataka kuwa nani. Maana pia kuna identity crisis. Abdu ni shehe, Abdu ni mganga, Abdu ni anashauri mahusiano na ndoa, au Abdu ni Mr. Kuoaoa. He needs to choose one brand.
Kama ni shehe, Sheikh Abdulrazak Salim Mubarak, na waumini wake wanampenda kweli, wanakujaga, walikuwa wanakuja hapa, wanampenda, wanamheshimu. Then lazima atengeneze image ya kupendwa na kuheshimika kwenye level hiyo. Unapokuwa shehe, kila siku una kashfa, na hizi kashfa ziko wazi, there's vivid evidence, there's everything out. Sio waumini wako, waumini wako they will respect you, lakini waumini wako pia hawata ku pay respect on you much kwa sababu you have all that. So he needs to live the truth. Kama ni shehe, behave like one. Kama ni mtu wa dini, behave like one. Kwa sababu it's not about umevaa kanzu, it's about how you behave and what is inside of your heart. Ndio maana mimi siamini kwenye watu wa jistiri jistiri. Naweza nikakaa hivi vyafu nikawa mwema kweli kwenye moyo wangu na nikafanya vitu vya kimungu na Mungu akapokea maombi yako.
Okay.
Mungu anaona sana. Mimi ni mtu ambaye namuomba sana Mungu. Mimi nina marafiki zangu wachungaji, nina pasta wangu Charles Clear, nina watu wananiombea dua, shout out kwao. It has to be real. You have to adapt it. You have to live that life. Kama ni mshauri wa masuala ya ndoa, hakikisha ndoa yako iwe strong kweli on public.
Iwe strong pia.
Gombaneni huko, pambaneni huko, lakini wenye public mkija hapa ni two lovely birds, kwa sababu watu wote, ndoa ni challenge kubwa sana. Mimi napitia challenge nyingi on public kwa sababu I'm a public figure, lakini ndoa yenyewe itself ni challenge kubwa, kwa sababu you're not only dealing with the husband, you are dealing na michepuko ya husband, ndugu wa husband, watu wa, yani mashabiki wasiotaka muwe pamoja, mashabiki wanaotaka muwe pamoja, yani kuna mixture hapa, vurugu tupu. Kwa kwenye this Ricky, to be honest, kama anahisi kwenye reputation yake nimeingiza darkness, the truth is this and this is the answer that he's gonna see since he's doing interviews na kuongea. This is the answer he's gonna see and this is the answer that I'm gonna say it. Aliallow, aliruhusu watu wake mwenyewe kutarnish his image, wakiwemo wanawake, michepuko, wateja na vitu vingine. So for him, he needs to come clean, act right, akatulia. Hivi vitu sidhani kama vitajirudia. Na kama anahisi Diva kuna sehemu, kwa sababu uko unaongea, nimemwambia personally, for that I'm really really sorry bro, kwa sababu I was defending myself, I was speaking the truth baada, na kuna kuwaga mimi naongeaga baada Mange kaposti, huyu kaposti, huyu kaposti. I'm like, okay guys, listen up. Mimi I've been through this, I'm tired. Kwa nini nionekane sasa mimi ndo na ruin reputation wakati imeanzia huko na iko public? So it's him, he needs to change his life. Na kama anaamua kuoa, ameoa, sio hajaamua kuoa, I don't know, that is his on him, I don't care, but mi na yeye we end this.
Okay.
Let set me free, kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye believe ninaweza kupata mwanaume.
Yeah, of course you're beautiful, hard worker.
Thank you. Naweza kupata mwanaume ambaye atanipenda, ataniheshimu, atanithamini na kunilinda kama anavyosema on public, lakini
Swali langu Diva, swali langu moja tu ambalo umelitolea maelezo sana hapa katikati. Swali langu ni moja tu.
lipi?
Are you still love Abdul? Bado unampenda Abdul?
Sasa hilo swali liko very tricky.
Just a simple yes, yes or no?
I don't know.
Yes or no?
Yani I mean, yani niko kati, sijui nampenda kwa sababu ana mazuri yake, ana vitu vyake ambavyo he was willing to do it.
Okay, kwenye asilimia 100 upendo wako unalai kwenye asilimia ngapi?
Kwa sasa hivi with Abdul. Kwa sasa hivi kuna emotional damage.
Okay, asilimia ngapi?
Kuna emotional damage. Kwa hiyo siwezi kusema a straight answer if yes or no.
But uko kwa sababu hajakupa talaka, kwa sababu hajakupa talaka inamaanisha kwamba hata leo hii ana haki ya kuja nyumbani kwako au wewe kwenda nyumbani kwake kama mke, na yeye ana haki kuja kwako kama mume.
Siwezi kusema chochote kwa sababu kuna emotional damage. As a matter of fact, ile nyumba tulikuwa tunaenda kuishi wote.
Okay, sawa. Kwa hiyo una haki.
Ndo nikawa mimi hapa nikasema siwezi ku move out here mpaka niweke mazingira thabiti.
Kwa hiyo sasa wewe una haki ya kwenda kwake kama mke na yeye ana haki ya kuja hapa kama mume. Tunakuja swali B.
Yeye anytime akitaka if he thinks he needs time off or healing or whatever, ambacho mimi mwenyewe I think we both need that distance, kila mtu fahamu mambo yake. Then kama yeye anaendelea na mambo yake nayo, yani hivyo ambavyo anafanya kazi zake na nini, na mimi naendelea na mambo yangu, nafanya kazi zangu nini, kama anamaanisha kwamba tunamalizana, it has to be real, divorce me proper,
Wewe umestand wapi? Uko tayari kumpoteza Abdul?
because I was the one asking for divorce almost a month.
Kwa hiyo you don't need him anymore.
Yani with Abdul there's a lot of changes zinahitajika.
So uko tayari kukaa naye chini kuzungumza na mkaweka mambo sawa mkaendelea na maisha mengine?
Kama atakuwa tayari, I'm ready for it. Kama hatakuwa tayari, I'm down for whatever. Niko kivyovyote mi poa.
Lakini I want mwanaume kama tukimalizana, I believe I'm gonna get married. Na I want someone ambaye atanipenda, ataniheshimu, atanilinda na ata value that nina mke. Na hata nitakapokosea, there's a way I want this man, you understand, to treat me au kuongea na mimi na way ambayo sio mimi na yeye tunagombana, unaenda ofisini kwako mbele ya masekretari wako, you are talking shit about me, wanakurekodi, wananitumia. Mimi mwenyewe I talk shit about you, man. You understand? Lakini kama utaenda ofisini kwako usema mke wangu leo amenikwaza, sijapenda, najisikia vibaya, mi nikajua umesema hivyo, I will act right. Mbona zamani kwa namkosea, naenda ofisini nampelekea flowers from flower bar, nampelekea flower, babe I'm sorry, hivi. Mbona it was okay tuliishi hivyo? But unaishi naye hivyo kidogo, boom, inabuka story ya mwanamke. With him, if he needs to rebuild himself, lazima akate, wanasema the losses, lazima akate a lot of people. Na kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaamini anachoamini, hawezi kukata watu.
Yanaonekana kama makosa yanajirudia.